Finya.
How are you guys? Welcome back to my channel. At least leo nimepata mtu wa kuchukua. How are you? Hope you're doing good. Welcome back to my channel. Thank you guys for always tuning in to watch my videos. I don't take it for granted. Kwa kawaida nawapenda sana. So you guys, kama umefika hapa kwa mara ya kwanza, make sure you subscribe, make sure you hit the notification bell so that anytime you upload, you get to be notified on time. Of course, it's your girl here, nikiwa na udaku kama kawaida, na hata nyinyi wenyewe mnajua, Nikikuja hapa mnajua tu niko na udaku kama kawaida. Okay, sijui kama nasikika cause camera is a bit far from me, but I hope I'm audible. Okay, so mambo inazidi kuchemka kwa mtandao. You guys, you can't believe this. You cannot believe. Yani, jamaa inateswa inateswa na haiongei. Ameamua, you know what, I'm gonna not talk to you. Sitawaongeresha. Hey, na mmemfanya Freddy nani? Ayayayayay, wachana, wacha tu, wacha tu na DCI Fred. DCI Fred is one of the best DCIs we have in Kenya. One of the best. Niliwaambia kwa ile video ingine. He is one in a million. Mwenye anafanya kazi yake bila kuangalia mtu. Watu wangu. Bravo ameamua hatapeana ripoti yoyote. Bravo amesema, you know what? Sita expose chenye tumekuwa tukifanya. Sitasema hata mkinifinya mni. Imagine amefinywa, kafinywa, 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 mtu wa watu wakateswa, akateswa, hataki kuongea. Hey. Kijana wenu hapa Bravo hataki kuongea. Wamemficha house girl, yani house manager wa Senior Dave. Wamemficha na hataki kuongea. Ye mwenyewe anajua. Si of course alikuwa anawakiwa na Officer Charles. So he automatically know where house girl is. Hawezi tuficha. Hii nayo hawezi danganya. Ni lazima najua everything that they have been asking. Eh? They need full reports. And yes guys, eh? Kimtu kiko hapa kinafinywa, kinafinywa, amefungiliwa makamba, ndo hii nita-attach picha hapo. Na kama umewatch hiyo video retest ya Senior Dave, automatically you know what I'm talking about. So this is might not be new to you. Okay? Jamaa wenu ameamua atahangaisha Senior Dave na DCI Frederick, hataki wajue any reports, eh? Hataki wajue any reports about whatever they have been doing behind the scene, behind the tent, eh? Mauovu zote zenye wamekuwa wakifanya hataki wajue. Kijana wa watu, Itabidi now you talk. Itabidi you talk because what they gonna do to you, ay, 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 ay. Itaishi kuwa, itakuwa tu news. Nakwambia itakuwa news. Kijana wa watu asipoongea sasa, sijui sasa, sijui. Najaribu kufikiria, Kwani, eh? Do he have any relationship with KDFs or something like that? Because the guy anafanyiwa kitu, yani the most painful things, na he just want to keep quiet on this matter. Bravo. Kichwa ngumu, kichwa ngumu, yani kimtu. Kwani, eh? If I may ask, kwani, eh? Nini na cost? Nini na cost? Ondoa kidole kwa kamera. Nini na cost akisema mahali house manager wa Senior Dave ako na whatever they have been planning to do wakiwa na magaidi wake, kwani ni nini itakuwa tisho?
Ni nini itakuwa issue? See, he has just to talk the truth, the whole truth. Anafaa kusema enyewe, you know what, house manager is this and this price, vitu kama hizo. Si kushinda hapo wakiwa wameng'ang'ana. Sijui sasa ni nini ingine anaweza fanyiwa ndo waseme ukweli. He? Nimeshtuka wasee, nimeshtuka mbaya. Anyway, uko hapo na umewatch video na hadi hapa na hauja subscribe and you want to know more about whatever Bravo anapanga kufanya ama chochote chenye atafanyiwa, make sure you subscribe. Tufike at least 10K subscriber best. Make sure you subscribe, like the video, leave a comment, share the video. Yeah, meet on my next.
Yeah.